Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kuhusu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sehemu ya 29, na kabla ya kuzungumzia sehemu ya 29 tutaangazia fungamano la kwanza la Aqaba, ambapo kwamba tunaona katika mlango huo, katika darsa iliyopita tumejifunza juu ya fadhila za Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu alipokuwa Madina na mafanikio yake katika kuzifungua nyoyo za watu na nyumba zao, akaweza kuingiza watu wa nyumba zile katika dini ya Uislamu baada ya kuteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifanya kazi hiyo. Na leo hii tutaangalia fungamano la pili katika sehemu ya 29. Na katika fungamano la pili, dada zangu katika iman, tunaona ya kwamba pamoja na watu wengi waliokuwa bado wamo katika ushirikina waliowasili Makka kutoka Madina katika msimu wa Hija ya mwaka wa 13 tokea kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dada zangu katika iman, walikuwemo pia watu wapatao 75 waliokwisha silimu waliokuja kukutana na yani kufungamana kwa siri na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipofika Maka, watu 75 hao walifanya mawasiliano ya siri baina yao na baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakakubaliana wakutane, yani dada zangu katika imani, wakakubaliana yani wakutane hapo Mina kwenye kijiji karibu na Jamarat la mwanzo, na kwamba mkutano huo uwe wa siri ya hali ya juu kabisa na ufanyike usiku wa manane. Dada zangu katika imani, hebu tumsikilize Ka'b bin Malik radhiallahu anhu akituhadithia juu ya mkutano huo, yani wa kihistoria uliofanyika katika siku za mapambano ya kimya baada ya Uislamu, baina yani ya Uislamu na ushirikina. Anasema Ka'b radhiallahu anhu, tulitoka kwa ajili ya hija na tukaahidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutana yani Aqaba katika siku za hija. Tulikuwa na Abdullah bin Amr bin Hiram, mkubwa wa kabila letu na mwema katika wema wetu, aliyekuwa bado yumo katika ushirikina. Tulimchukua juu ya kuwa hatukuwaambia washirikina wengine waliokuwa pamoja nasi, lakini yeye tulimsemesha na kumwambia, ewe Aba Jabir, wewe ni bwana katika mabwana wa kabila letu na mwema miongoni mwetu, na sisi kwa heshima hii ulionayo hatupendi uwe kuni katika kuni za moto kesho. Kisha tukamtaka aingie katika dini ya Uislamu na tukamjulisha juu ya miadi tulionayo ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Aqaba. Akasilimu na akaja pamoja nasi penye Aqaba, yani akachaguliwa kuwa miongoni mwa viongozi wetu. Anaendelea kusema Ka'b radhiallahu anhu, tulilala siku hiyo sisi na wenzetu juu ya migongo ya wanyama wetu mpaka alipoingia ilipoingia yani thuluthi ya usiku, tukatoka na kwenda pale tulipoagana kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku tukinyemelea na kujificha mpaka tukawasili penye Aqaba. Na tulikuwa idadi yetu siku hiyo wanaume 73 na wanawake wawili, na majina yao ni Nusaiba bint Kaab kutoka katika kabila la Bani Najjar na Asma bint Amr kutoka katika kabila la Bani Salama. Wote tulikutana hapo mahali hapo, tukawa tunamsubiri yani Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipowasili akiwa na ami yake Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ambaye wakati huo alikuwa bado yupo katika dini ya kaumi yake ya ushirikina, isipokuwa alipenda naye awepo ili awe na uhakika juu ya usalama wa mtoto wa ndugu yake.
na yeye ndiye aliyekuwa wa mwanzo kuzungumza. Dada zangu katika iman, Al-Abbas alianza kwa kuwakumbusha watu wa Madina juu ya hatari inayowakabili iwapo watataka kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wao ami zake hawakushindwa kumhami yani mtoto wa ndugu yao, yani Mtume, isipokuwa Mtume mwenyewe yani sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeshikilia kutaka kuhamia Madina. Kwa hivyo iwapo wanaweza kulichukua jukumu hilo basi na waendelee, ama iwapo hawawezi basi na waseme yani kutoka sasa, kwani Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana matatizo yoyote na yupo baina ya kaumu yake na watu wake. Dada zangu katika iman, watu wa Madina walimtaka Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam azungumze, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kwa kusoma aya za Qur'an na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akawapendezesha juu ya Uislamu. Kisha akasema, nafungamana nanyi kwa masharti yafuatayo: munipe himaya kama mnayowapa watu wenu, na mufuate amri na kutii na kutoa katika dhiki, yani kutoa katika dhiki na faraja, na katika kuamrisha mema na katika kuamrisha mema na yani kukataza mabaya, na muisimamishe kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala bila kuogopa lawama wala yani za wanao walaumu nyinyi. Kisha mtu mmoja aitwaye Al-Bara bin Ma'araf akauchukua mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema, ndiyo, na hapa kwa yule aliyekuleta kwa haki uwe mtume, kuwa tutakulinda kama tunavyowalinda watu wetu. Anasema Ka'b bin Malik, tukafungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani wallahi, yani akasema yani kwani wallahi sisi ni watu wa vita, tumeurithi ushujaa kutoka kwa mababu zetu na mababu zetu. Abul Haitham akasema, ewe Mtume wa Allah, uhusiano wetu na hawa jamaa tutauvunja, yani Mayahudi wa Madina, tusije tukafanya hivyo kisha wewe ukabadilisha nia yako na kurudi kwa watu wako na kutuacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu na kusema, bali damu kwa damu, mauti kwa mauti, mimi ni wenyu na nyinyi ni wangu. Tutampiga vita anayekupigeni vita na tutampa amani anayekupeni amani. Mmoja kati ya wale waliosilimu msimu uliotangulia aliwajulisha na kuwatahadharisha wenzake kuwa kabla ya kufungamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam lazima waielewe vizuri hatari inayowakabili na kuwajulisha athari ya mafungamano hilo, ili wasije baadaye watakapoona watu wao wanauliwa na mali zao zinapotea wakageuka na kumwendea kinyume Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wa Madina wakasema, ikiwa sisi tutakuwa nawe pale tunapopata masaibu katika mali zetu na pale yani watakapouliwa watu, yani wakubwa wetu, tutalipwa nini ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, pepo. Wakasema, unyoshe mkono wako. Wakaunyoosha mkono wake na wote wakafungamana naye. Watu wote walifungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa mkono, isipokuwa wale wanawake wawili waliofungamana naye kwa kauli tu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi hata siku moja kupeana mkono na mwanamke anayeweza kumuoa. Dada zangu katika imani, baada ya kufungamana nao, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataka wachague viongozi 12 watakaochukua jukumu la kufuatilia, yani kutimizwa masharti ya fungamano hilo. Wakachaguliwa watu 9 kutoka kwa kabila la Khazraj na 3 kutoka katika kabila la Aus. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua kutoka kwa viongozi hao ahadi nyingine, wakiwa wao kama ni viongozi wa kaumu yao, kuwataka wawe mfano mwema na walezi wema kwa watu wao. Watu wa Madina, dada zangu katika imani, walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaapa kwa yule aliyekuleta kwa haki, ukitaka hata kesho Washambulia washirikina waliopo hapa Mina kwa panga zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, sikupewa amri hiyo bado, lakini rudini katika msafara wenyu. Wakarudi na kulala mpaka asubuhi. Dada zangu katika imani, zilipoanza kuwafikia fununu juu ya fungamano hilo, yani Makureish, ilipowafikia fununu juu ya fungamano hilo, watu wa kabila la Kureish walipata mshtuko mkubwa, kwa sababu walielewa vizuri juu ya hatari inayoweza kuwakabili iwapo kweli jambo hilo limetokea. Walielewa vizuri kuwa roho zao na mali zao pamoja na ufalme wao utaingia wapi? Utaingia hatarini. Dada zangu katika imani, ukatoka ujumbe mkubwa wa Quraysh kuelekea katika kambi ya watu wa Madina waliopo Mina kuwafikishia malalamiko yao makubwa kuhusu tukio hilo. Kwa vile washirikina wa Madina hawakuwa na habari yoyote juu ya fungamano hilo, na kwa sababu lilifanywa kwa siri katika giza yani cha usiku, washirikina waliapa kuwa jambo hilo haliwezekani kabisa kutokea. Quraysh wakaendelea, yani wakawaendea wakubwa wao mmoja baada ya mwingine mpaka walipomfikia Abdullahi bin Ubay bin Salul aliyesema, hii si haki, haiwezekani ikawa hivi, haiwezekani watu wangu wakadanganyika na jambo kama hili. Ningelikuwa nipo Yathrib, watu wangu wasingeweza kufanya hivi. Lakini Waislamu wao walikuwa wakitazama wao kwa wao na kukaa kimya, hawajakubali wala kukanusha. Quraysh wakawasadiki washirikina na kurudi makwao. Na bila kusahau huyu Abdullah bin Ubay bin Salul, yeye ndiye aliyekuwa kiongozi ya wanafiki. Alikuwa kiongozi wa wanafiki Madina. Dada zangu katika imani, tutakomea hapo kwa leo na tutaendelea na darsa yetu kuhusu historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shukran jazila.